Tambulishwa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, niwakaribishe wote katika mkutano huu unaofanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu huu ni mkusanyiko mkubwa, niseme mambo mawili. La kwanza, mkoa wetu uko salama salama salimini, na wote mliokuja mtashiriki salama na mtaondoka salama. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nitoe taarifa, kwa wiki mbili tumekuwa katika changamoto ya mkoa wa Dar es Salaam kwa mradi wa maji wa Kigamboni huo umefanya kazi ili kupunguza makali ya mgao wa maji Dar es Salaam. Na furaha kuripoti kwako kwamba usiku wa leo tunaingiza maji kutoka Kigamboni katika visima 12 ambazo wewe umetoa bilioni 23, lita milioni 70 zitaingia mjini ili kupunguza ukali wa mgao wa maji. Mheshimiwa Rais, mimi nimefika katika vyanzo vyote, Ruvu chini na Ruvu juu. Tatizo la mgao wa maji ni ukame ambao tunategemea mvua za vuli za mwezi wa 10, 11, 12, lakini mamlaka ya hali ya hewa ilishatabiri kwamba kutakuwa na kipindi kirefu cha ukame. Kwa hiyo ni kwamba chanzo cha ukosefu wa maji ni kudra za Mwenyezi Mungu na wala sio ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maana huwezi ilani ikataja ikaleta mvua. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu, lakini Mheshimiwa Rais, nitoe taarifa kwamba ili kuondokana na tatizo la muda mrefu la maji uliagiza, na nao taarifa ya kuripoti kwako kwamba ule mradi tuliousubiri miaka yote wa kuwa na bwawa la Kidunda mkataba wake umesainiwa jana. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa solution ya kuweza kuhifadhi maji katika bwawa la Kidunda, na mvua zikipungua basi maji yale yaweze kufunguliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, niliona haya ni ya ripoti kwa sababu tunafuatiliwa na vyombo vyote vya habari, na niombe wakazi wa Dar es Salaam kuendelea kuwa watulivu wakati serikali inafanya jitihada zote za kupunguza tatizo hilo. Mheshimiwa Rais, pia niwashukuru mkutano huu kufanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Jana umetoa matokeo ya sensa. Dar es Salaam tuko wengi kuliko mkoa wote, sisi ni 8% ya Watanzania wote. Kwa hiyo hapa ndio wateja wa kila kitu, hizo nishati zote.